Mtazamaji, na kupeleka kaunti ya Kericho ambapo wawakilishi wadi katika kaunti ya Kericho hii leo wamepitisha mswada wa kumbandua mamlakani gavana wa Kericho Eric Mutai. Kati ya tuhuma ambazo ziliainishwa kama msingi wa kumbandua inajumuisha ukiukaji wa katiba, uvunjaji wa sheria mbalimbali za kitaifa na kaunti, matumizi mabaya ya kiofisi na utovu wa maadili. Tazama.
Gavana wa Kericho Eric Mutai atajua hatima yake baada ya kukabiliwa na hoja iliyopitishwa na wawakilishi wadi katika bunge la Kericho kwa kubanduliwa kwake. Maswala aliyotuhumiwa nayo ni pamoja na ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya afisi na utovu wa maadili ambao inadaiwa umeharibu sifa ya serikali ya kaunti hiyo.
The county governor has in his regard committed numerous and various acts in the course of his duties that are contrary to and in violation of the Constitution and the laws of Kenya.
Akiwasilisha mswada huo, mwakilishi wadi Rogoni alisema matendo na tabia ya gavana yameathiri afisi ya gavana na wananchi wa Kericho kwa kufanya waonekane katika hatari na kutia aibu. Alihoji kuwa kusalia kwake ofisini kumehujumu na kunaendelea kudhuru utoaji wa huduma kwa wananchi wa kaunti ambao walikuwa wanatarajia huduma bora kutoka kwake.
By his acts of omission and commission, the governor has grossly violated the provisions of Article 75 of the Constitution, which demands that a state officer shall, whether in private or in public, behave in a manner that avoids conflict of interest between personal interest and public or official interest, or compromises public interest in favor of personal interest. Number
Kwa mujibu wa wakilishi wadi wa Kericho, Gavana Mutai amelemaza mfumo wa ukusanyaji fedha za umma kwa kutokumbatia teknolojia katika kukusanya mapato, jambo ambalo limefungua mwanya wa ufujaji wa fedha za kaunti na matumizi mabaya ya pesa za mtozo wa ushuru.
Governor has failed to exercise objectivity and impartiality, thus violating Article 73(2)(b) of the Constitution, Kenya 2010. Evidence of the governor's engagement, connivance, and complicity in the acts of misappropriation and or abetting misappropriation of publicly raised funds.
Kuhusu matumizi mabaya ya afisi, gavana amelaumiwa kwa kufanya uteuzi wa baadhi ya makatibu pasipo kufuata katiba na kuachisha kazi baadhi ya wafanyikazi kinyume na sheria. Wamesema kuwa Mutai amekuwa akifanya kazi peke yake bila kushirikisha taasisi husika.
Ile imewekwa tayari, tuko na signatures 37 in support of the motion. So only 10 hawajaweza kuweka sahihi yako kumaanisha wanamuunga mkono ama wana support kwamba governor labda hajakosa, lakini 37 out of 47 ndio wameweza kuweka kidole.
His Excellency the Governor, Dr. Eric Kipkoech Mutai, will appear before this House on 2nd October 2024. And he is free, of course, to be accompanied by the lawyers.
Gavana Mutai sasa anatarajiwa kufika mbele ya bunge la kaunti ya Kericho tarehe 2 mwezi wa Oktoba mwaka huu ili kujitetea na hatima ya kusalia mamlakani ikisubiriwa. Dennis Munyi, Runinga ya KU.